Hukunielewa. Mara ya kwanza nilikuwa narudi kama familia, kama watu mnaowapenda, watu mliokuwa wa karibu, lakini saizi narudi kama adui. Mimi ni mtumwa, nafanya kutumwa tu.
Au umeagizwa nini?
Amesema uchawi wako wewe ni mdogo sana. Yaani uchawi wako wewe ni hafifu, tena ni uchawi wa kununua. Yaani hauna kazi. Haumwezi hata kidogo. Yaani hata kidogo wewe umwezi. Hata kumsogelea umsogelee, ndio maana hata kumuona umuone.
Kwa hiyo kama uchawi wangu ni mdogo,
Ameniambia nije nikwambie uwezo wa kunirudisha mimi wewe huna. Yaani huna hata kidogo. Na mimi kurudi huku pia sitaki. Alafu pia hiyo kesi wewe bado unatamba nayo. Yaani hiyo kesi unayo, unatamba nayo na utavimba nayo.
Sasa kwa nini hutaki kurudi? Saifa, rudi uendelee kuishi na kaka yako. Kwa nini sasa mimi napambana ili nikurudishe wewe? Eh?
Mimi sitaki kurudi. Na ujumbe wa pili, babake Ebugwa anaenda kuua mtu. Na babake Ebugwa hana roho hiyo. Ameanza kujifunza roho mbaya. Kwa hiyo kamzuie, akimuua na yeye anauawa. Na nimekuja kwako kwa sababu wewe ndio unaweza kuwasiliana na mimi. Wewe ndio unaweza kuniona mimi. Sasa punguza roho mbaya, wasaidie watu. Najua ni ngumu kumsaidia mtu usiyempenda, na roho yako mbaya ndio itazidi kukugharimu.
Nisamee Saifa. Najua uliniona kama mimi nina roho mbaya, lakini tusameheane.
Mimi narudi nyumbani. Chukua angalifu kipenzi.
Sawa, lakini kuhusu Ebugwa nafanya kila jitihada, nimemkosa.
Nyie endeleeni kumtafuta mpaka mtapompata, na mkimpata mvunjeni miguu.
Sio miguu tu mamangu, nachotaka nimfanye Ebugwa sijawahi mfanya binadamu yeyote tangu nizaliwe hapa duniani.
Bye.
Ah, bye. Nini?
Yule pale.
Yuko wapi? Yuko wapi niwapigie simu Marcel? Eh?
Yule alokuambia nimemwota kamwambia baba.
Nani?
Amevaa nguo nyeusi chini mpaka juu.
Yuko wapi?
Yule pale.
Mbona simuoni?
Yule pale, tuondoke ndani.
Nini?
Mama, unisaidie.
Usishangae, hapa ni nyumbani.
Kwa hiyo umekuja kimya kimya?
Ningelala muda wote ambao ungerudi ungenikuta.
Haya, endelea kulala. Mimi naenda zangu.
Unaenda wapi? Huoni kama kuna mgeni hapa? Kaa chini.
He? Naona uogopi tena. Unataka tuongee sasa? Haya, nimekaa na kusikiliza.
Leo nimekuja hapa nataka kujua kitu. Kwa nini ulitaka nimwache mume wangu? Yaani sababu ipi ambayo ilikufanya wewe uniambie mimi niachane na mume wangu?
Nilitaka umwache ili ateseke.
Ateseke kivipi?
Ateseke tu kama hivyo anavyoteseka sasa hivi.
Eti ateseke. Hivi huoni kama unanitesa mimi? Maana mimi ndo nateseka hapa. Nimemwacha mume wangu, nimeanzisha mahusiano mapya na bado yananitesa.
Yaani hiyo mimi ndo furaha yangu. Yaani huo ni upumbavu wako wa akili.
Upumbavu wangu?
Kwa hiyo ukipewa kitisho unakipokea, si ndio? Uko tayari kuvunja ndoa yako kwa kuogopa kifo. Si ndo manake? Basi hapo hakuna mapenzi. Wewe haumpendi. Ina maana hata angepata ajali akatoka figo, ungeambiwa wewe umtolee figo moja umpe mumeo, ina maana usingekubali, ungekataa. Hayo ni mapenzi?
Mamdogo usinichanganye. Yaani tena usiniambie hivyo kabisa. Mimi nimeachana na mume wangu na hapa nilipo nateseka na yaani nipo tayari kuchagua kifo. Abe.
Wewe umemuitika nani?
Samahani mpenzi wangu kwa hayo nataka kukuambia. Mimi unavyoniona hapa nahisi siwezi tena kupona, kwa sababu huyu mtu ananifuata kwa muda mrefu.
Kwa nini unasema hivyo mpenzi wangu? Unajua mimi unaniumiza sana ukisema hivyo.
Inabidi tu nielewe kama unanipenda. Huyu nishamuona kwenye ndoto zaidi ya mara 5, na lengo lake ni kuniua mimi, lakini ndoto ya mwisho kuiota nilisikia kama tutakwisha wote. Lakini kuna siri nataka nikupe, umtafute babangu.
Kwa nini babako asiwe mamako? Babako nyangarakata yule mshenzi, nitamwambia nini mimi?
Babangu ananipenda sana kuliko mama. Haya ninomfanyia baba, nikimfanyia mama ananipiga. Baba yangu yupo tayari kufa kwa ajili yangu kwa chochote.
Sasa kwa nini unamfanyia hivyo? Kama baba kweli ndo anayekupenda yeye.
Basi tu ni ujinga wangu.
Maureen, unafanya mimi nimkosee mtu wa thamani na mwenye upendo kwako. Kwa nini unanifanyia hivyo Maureen? Ulichokifanya sio sawa kabisa. Yaani kumbe babako ana thamani kiasi hicho. Maskini. Hivi nitamtazama vipi yule mzee?
Sasa sikia, nataka nikupe siri kubwa sana. Na hii siri inabidi baba imfikie.
Maureen, mimi naona bora nimwambie mama yako. Lakini baba yako siwezi nikamuingia.
Amna, usimwambie mama, mwambie baba. Hichi kitu ni hatari, usimwambie mama. Alafu na wewe jichunge sana.
Kwa hiyo niondoke nikuache peke yako?
Haijalishi hata kama ukinikuta nimekufa, ila jua nakupenda.
Sawa, unanipenda. Lakini ukifia kwangu itakuwa kesi kubwa sana na kakako Ebugwa.
Kuna ubaya kwa ajili ya mpenzi wako.
Wapi? Unatoka unaenda wapi sasa?
Mzee, kwa unataka mimi niendelee kukaa ndani kama utumbo, si ndio?
Ebugwa, kama kitu usichokitambua, yule kijana anakutafuta kila kona. Kila unakopita yuko nyuma yako. Unasikia burudani?
Hivi baba, mimi naweza kusikia burudani ya kuonekana kuna kidume ananipenda mimi? Mi basha, kwani mimi sifuri? Mimi rijali. Hicho kitu ni kibaya. Wakati mwingine nasikia kisirani. Wakati mwingine natamani sijui nife tu, kwa sababu ni mkosi mkubwa. Na vyote hivi umenisababishia wewe. Alafu bado unaendelea kunilazimisha mimi kukaa ndani. Unataka niwe mweupe? Kwa hiyo unataka nionekane najichubua au nionekane kama kweli yule nini?
Na mimi najua mwanangu kwamba wewe ni jembe. Na mimi nakupambania ili haya mambo yaishe. Lakini mwanangu umekuwa jeuri sana. Unashindwa kunielewa mimi baba yako. Nimekwambia bibi yoyote nitakayekuletea hapa, huyo ndo date naye wewe. Naongea na wewe bwana.
Yaani baba, unaniletea bibi ambaye mashavu yake yanachoma kuni. Unaniletea mtu ambaye yupo kama plastiki. Mbele hapaonekani, nyuma hapaonekani. Na ndio maana upaka hamna. Hiyo mission ni ngumu. Mission gani? Mission impossible.
Unajua unanichekesha sana. Wewe unataka bibi mwenye shepu? Wewe unataka kumuoa wewe bibi?
Tafuta bibi mwenye muonekano, tafuta bibi ambaye kidogo nyuma papo panaonekana. Mimi nawezaje kuingia kwenye mission ya kitu ambacho hakiwezekani? Nasikia kufa, nasikia kufa, nasikia kufa.
Kwa hiyo agizo tu la kufanya siku hizo siku 7 tulizopewa na mganga mwanangu ndio iwe tatizo?
Si uende Tanga, Lushoto milimani. Kuna watu wamezeeka na ubora wao. Watu wamezeeka na ubora wao mzee.
Wapi hapo?
Tanga, Lushoto, milimani.
Sasa ujue nisikilize. Naona sasa unataka kuanza kunisumbua kichwa changu. Tena unataka unanipanda kichwani. Unanipanda kichwani. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Bibi yoyote nitakayekuletea, huyo huyo ndio wa kudeti naye. Haijalishi mashavu yanachoma kunde, haijalishi ana muonekano sawa. Na ukiniletea jeuri, sasa nitakachokifanya ni action.
Unanijua baba yako mimi ni mtu wa aina gani? Kipindi niko shule mimi nilishawahi kumpiga mwanafunzi mwenzangu kichwa hiki kimoja akazima.
Ah, ndio ile story unipo kama staff wakakuita walimu wakakuzunguka wakakupiga fimbo moja hadi mwingine.
Walimu wenyewe walinizunguka ndio.
Mzee leo amejitutumua kunipiga mkwala mwanae. Ah, huo mkwala umenipiga kwa kweli. Ningekuwa sikujui mkwala ungeniingia ingekuwa hivi. Lakini fresh tufanye, wewe ni baba yangu, ushindwe na kila kitu kwa mtoto wako, mkwala wako umeingia.
Kwa mkwala huo.
Huo mkwala mzee.
Mimi sipendi mambo hayo.
Kitu gani bwana wewe, kitu gani bwana? Ungekuwa mkwala unampiga mama mdogo. Sasa tungekuwa tumepanga, tungekuwa tupo home sweet home.
Eh bwana, nenda ndani.
Ah. Hamna lolote hapo mzee. Sema tunaenda ndani kwa heshima.
Kwani mama mdogo umuoni?
Hapana, mimi simuoni.
Yaani umuoni kivipi wakati mimi namuona pale?
Mchawi zasha zasha.
Unamaanisha nini umuoni wewe yule pale anaondoka?
Mimi simuoni. Kwani ni nani?
Yule mtu alikuja kwenye ndoto yangu, akaniambia niachane na mume wangu. Na asubuhi nilipoamka ukaja wewe ukaniambia vivyo hivyo. Sasa unawezaje kuwa yule sio wewe?
Ah ah. Mimi wewe wala sina mpango naye. Kama alikuja kwa ajili ya kukwambia muache mumeo, inabidi umtafute ili ujue kwa nini amekwambia uachane na mumeo. Mimi nitaka kuachana na mumeo kwa sababu zangu tu, yeye ateseke na sio kingine.
Yaani mdogo hapa ndo unanichanganya. Yaani mimi nimekuja hapa nikijua kabisa yule mtu anakuja kwenye ndoto yangu ni wewe. Kwa sababu asubuhi nilikuona na ulisema kile kile alichosema yule mtu.
Kwani yupoje?
Amevaa nguo nyeusi kutoka juu mpaka chini.
Eh?
Hivyo hivyo umesikiaje?
Huyo mtu hata mimi namtafuta. Kuna kesi ameisababisha ambayo inajulikana ni mimi. Kuna mtu amemuua, afu hata mimi huyo mtu nilikuwa na shida naye. Ina maana wewe hapo umenichelewesha wewe tu. Nimemtafuta wiki mbili mzima. Cha ajabu sijampata. Alafu mimi simuoni. Mimi naenda. Tena usije ukasahau. Mimi na wewe tumeshamalizana. Nilichokitaka ndio ulichokifanya. Kwa hiyo hapa kwangu naomba usije tena.
Mchawi zasha zasha.
Oya wewe mzee, simama. Wewe kijana, hivi unajitambua kweli wewe? Naongea na wewe, unajitambua kweli?
Ndio najitambua. Kwani wewe mzee unajitambua?
Wewe sasa mimi sijitambui. Mimi sijitambui. Nisikilize kijana. Mimi nayeongea hapa ni sawa sawa na baba yako mzazi.
Wewe.
Nyauba wewe. Sawa? Alafu kwa nini unamsumbua sana yule kijana? Amekukosea nini? Au unamtafuta nini?
Unajua hadi kumsumbua, unajua kabisa mzee yule nampenda yule kijana.
Unampenda?
Ehe.
Unampenda kivipi?
Kihivyo unavyojua.
Kivipi?
Kwa mzee bana, acha kupinda pinda, mtu mzima wewe ujue mimi napenda kihivyo, wewe jicontrol na wewe uelewe bana.
Kwani Hebugwa ana mkosi gani?
Ah, kumbe anaitwa Hebugwa.
Ulikuwa hujui?
Hamna, safi kabisa. Aisee, asante Mungu Baba, nilikuwa nateseka sana. Anaitwa Hebugwa.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kama anaitwa Hebugwa?
Yaani hata kidogo nilikuwa sijui.
Sasa unampendaje mtu ambaye umfahamu?
Ah, sasa nilikuwa namfuatia kwa sura. Ni mtu ambaye nimemuona sura nikaimaki usoni.
Sikiliza dogo, huo ni ushamba. Alafu ni ulimbukeni. Unampendaje mtu ambaye humjui? Eh?
Nampenda, si namjua kisura ila kijina si nilikuwa sijui.
Basi anaitwa Hebugwa.
Eh. Sasa kumbe anaitwa Hebugwa. Aha. Sasa uda wake ni kumloga.
Kumloga?
Eh, ni kumloga.
Sasa mbona unataka utumie nguvu nyingi sana kijana? Kama ni Hebugwa, twende nikupeleke kwake.
Ah. Mzee, kumbe unapajua?
Nisipajue vipi? Kipindi chote kile unahangaika hangaika nini, ingekuwa umeliweka wazi mbona limeisha hivi? Eh?
Asa mbona tumepinda pinda tunapinda pinda mpaka tunazozana. Sasa twende unipeleke kwake tu angalau nipajue.
Sasa sikiliza pumbavu wewe. Twende nikupeleke kwake.
Asa sasa mzee ndio unaanza kunitukana hapa, sio kilabuni bana.
Mtulia wewe, twende nikupeleke wewe pumbavu. Mimi ndio nakwambia mimi napajua.
Mzee unakunguta kweli?
Kwa sababu naona unaita upumbavu.
Ah, twende basi.
Muanze kulogana kwa lipi?
Ah.
Haya twende. Tangulia twende bwana.
Basi twende. Sasa sio
Haya twende.
Na
Kuona mama mjengo. Nimekuja kukusikiliza. Na nipo hapa kujibu maswali yako ambayo ulikuwa unaniuliza asubuhi.
Yaani bado najiuliza. Akili yangu ni kama imechanganyikiwa. Hivi ni wewe ama nimebadilishiwa mwanaume?
Ni mimi? Ni mimi Maswaga.
Unasubutuje wewe? Unasubutuje kunifanyia haya?
Mwenye macho haambiwi tazama. Na akili ya kufundishwa changanya na za kwako.
Ah, nichanganye na akili yangu. Kwa hiyo unaniletea tamasha nyumbani kwangu.
Hicho ndio kitu ambacho ulisema unapenda. Wewe unapenda matamasha? Nimekuletea kwenye mji wako. Unajua, nayakumbuka maneno ya yule mwendawazimu Mwanakwenda. Unahisi mimi na usomi wangu na upeo wangu wa kung'amua kitu kijacho ningekubali kuishi kwenye upofu kama huu ambao unataka wewe niishi? Yaani kama uliweza kumfukuza mwanaume mwenzangu ndani ya nyumba hii nikiwa ninaona kwa macho yangu, nini kitanikuta mimi baada ya wewe kunichoka? Akaja mtu mwingine mwenye sifa nyingine, mwenye uzuri mwingine, mwenye uwezo mwingine kwenye maisha yako. Utanitoa kama mbwa mimi wewe? Unahisi ningeishi kwenye huu upofu ambao unadhani una?
Mimi ni kipofu.
Najua huo ni ukweli mchungu, lakini ndivyo jinsi ilivyo. Na sitaki tena uje maeneo ninayoishi. Umeshajua nina mke ninayempenda, ninayemjali na kumthamini. Mwanamke mwelevu, mwanamke mwenye kupambana kumlinda mume wake, kulinda ndoa yake.
Maswaga, najua umeoa na yeye umenizilishia mwenyewe kwa mdomo wako. Lakini hilo haijalishi. Unaweza kuwa na mkeo na ukawa na mimi. Kwa sababu ushanitengenezea mazingira siwezi kuwa na mtu mwingine zaidi yako.
Mimi sijafundishwa hivyo. Mambo ya michepuko. Eti na mke wangu alafu na mchepuko mwingine. Anagawa zamu kwa bibi mdogo, kwa bibi mkubwa. Unadhani mimi naweza? Kaa mbali na kuja maeneo unayoishi ili uniharibie ndoa yangu.
Maswaga, Maswaga. Unajua kabisa kitu kama hicho sikiwezi, yani siwezi kukifanya kwenye maisha yangu.
Jilazimishe kuweza.
Haya mazingira wewe ndio uliyatengeneza. Yaani wewe ndio umemtengeneza mtu ambaye amekaa mbele yako hapa sasa hivi. Kama huwezi mwache mkeo kuwa na mimi.
Kwa nini nisikuache wewe nikawa na mke wangu? Afu kumbe nilichogundua wewe unajipenda mwenyewe. Yaani unaangalia sehemu yako mwenyewe, huangalii mustakabali wa maisha ya watu wengine. Janet, nadhani unanijua kama mwanasheria. Hujanijua upande wangu mwingine wa pili. Na kuomba usisogee kwenye maisha yangu tena. Na nisikuone unanyanyua miguu yako unakuja maeneo unayoishi au kujionyesha mbele ya mke wangu. Wewe nitakuangamiza na nitakuonyesha upande wangu wa pili nikoje. Sitaki! Mimi na wewe imeshaisha, kwa sababu hakuna mtu anayemdai mwenzake kitu hapa. Kama mapenzi basi ulifaidi, imeisha. Nini? Pesa si milioni 7 ulinipa kwa mahaba yako mwenyewe. Tena ulienda benki ukatoa ukanipa mkononi. Sawa? Hakuna sehemu yoyote tulioandikishana mimi na wewe kwamba unanidai. Kwa hiyo mimi na wewe tumemalizana.
Nimepima mzigo kwenye mzani, katika maisha yetu wewe ndo mpinzani. Najua nitampata wa kutuliza moyo wangu ndogo mdogo. Hata na hivyo sulitamani vigogo, kwenye maisha yetu ilikuwa tupate kidogo. Hata na hivyo kasoro zako zimenitoa roho. We msaliti umenifanya kuwa mimi msharati, we msaliti umenipotosha mi imani, we msaliti umenifanya picha mbaya ni posti kwangu na nikosti. Mapenzi penzi imenifanya niwe mlevi, imenifanya niwe mlevi. Sili chakula na uzembe kwenye kazi, na uzembe kwenye kazi. Mapenzi penzi imenifanya niwe mlevi, lala. Sili chakula na uzembe kwenye kazi. Stop love, stop love, stop love. Kwangu sitopenda tena. Stop love, stop love, stop love. Bora niwe kibanda.